Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Maamuzi mazito au ya kijasiri yanahitajika zaidi kutoka Magharibi ili Ukraine kuibuka kidedea katika vita dhidi ya taifa la nchi ya Urusi. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelenskyy ameikosoa wazi serikali ya Uingereza akidai ya kuwa Ukraine inahitaji maamuzi ya ujasiri kutoka Magharibi kushinda vita dhidi ya taifa la Urusi. Basi karibu sana katika undani wa ripoti hii, na pia waweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujajiunga na chimbo hili la habari za kimataifa, ili pia usipitwe na ripoti zingine zote za kila siku. Asante na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy amesema maafisa wake watasisitiza kuwa washirika wa Magharibi kuchukua hatua za ujasiri kusaidia juhudi za vita za Kiev, wakiambia Uingereza ambayo iliwahi kuonyesha uongozi halisi lakini sasa wanageuka nyuma. Katika hotuba yake ya kila siku siku ya Ijumaa, rais huyo Volodymyr Zelenskyy alionyesha nia yake ya kurekebisha hali na washirika wa nchi hiyo wakizuia uwezo wa masafa marefu wa Ukraini na kuizuia Kiev kutumia kikamilifu silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi kusaidia uvamizi wake katika mkoa wa Kursk nchini Urusi. Uwezo wa muda mrefu wa vikosi vyetu ni jibu la muhimu zaidi kwa masuala yote ya kimkakati ya vita hivi, alisema, na aliapa kuimarisha kazi yao ya kidiplomasia na Amerika, Uingereza, Ufaransa na washirika wengine kuondoa vizuizi vyovyote dhidi ya kupambana na vikosi vya nchi ya Urusi. Hasa wameona katika vita hivyo vyote ya kwamba Uingereza imeonyesha uongozi wa kweli katika silaha, katika siasa na katika kuunga mkono maisha ya jamii ya Ukraine. Hiyo ndiyo inaonyesha nguvu ya Uingereza, Zelenskyy alisema hivyo. Lakini sasa kwa bahati mbaya hali hiyo imepungua. Watajadili jinsi ya kurekebisha hiyo kwa sababu uwezo wa masafa marefu ni swala kimsingi kwao. Zelenskyy alisema watasisitiza haja hatua za ujasiri, maamuzi ya ujasiri. Wanahitaji mambo ambayo kwa kweli hubadilisha mkondo wa vita na kufanya kuwa na amani ya haki, alisema akirejelea fomula yake inayoitwa amani ambayo Moscow imetupilia mbali kama kutengwa kutoka kwa ukweli. Ambapo pia Agasti 6, yani Jumanne ya wiki juzi, Ukraine ilizindua shambulio lake kubwa zaidi dhidi ya ardhi ya Urusi tangu mzozo huo ulipoongezeka mnamo Februari ya mwaka 2022. Maafisa wa nchi za Magharibi wameonyesha kuunga mkono uvamizi huo, lakini walikataa ujuzi wowote wa awali au kuhusika na upasuaji huo. Baadhi ya wanajeshi waliohusika katika uvamizi huo kuingia mkoa wa Kursk walifunzwa na wataalamu wa kijeshi wa nchi ya Uingereza katika wiki ambazo zilisababisha shambulio la kushtukiza, ambapo pia kulingana na gazeti la The Times, vikosi vya Ukraini pia viliripotiwa kutumia vifaru vya Uingereza vya Challenger 2 ndani ya mkoa wa Kursk, kulingana na chombo cha habari cha Sky News. Licha ya maombi ya Ukraini, serikali ya Uingereza imeripotiwa kukataa kuruhusu Ukraini itumie makombora ya Shadow Storms kuunga mkono uvamizi huo, huku waziri wa ulinzi wa kuitwa John Healey alisema ya kuwa Uingereza ilikuwa ikitoa silaha kwa Kiev kwa utetezi wa nchi huru ya Ukraini. Na pia aliongeza kuwa hiyo haizuii kupiga malengo nchini Urusi. Hata hivyo, alieleza wazi ya kwamba Uingereza haitahusika katika mashambulizi yoyote kama hayo. Vikosi vya Ukraini mara kwa mara vimetumia makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na washirika wao wa Magharibi kuzindua mashambulio ya kiholela dhidi ya Urusi, na pia wanadumisha kuwa sera zao zinaruhusu Ukraine kutumia vivuli vya dhoruba na makombora mengine ya masafa marefu kushambulia maeneo yoyote yaliyodaiwa na Kiev pamoja na Crimea, lakini sio eneo la Urusi linalotambuliwa kimataifa. Msemaji wa Pentagoni alirejelea wiki iliyopita, yani iliyopita jana, ya kuwa Marekani haijatoa ruhusa kwa Ukraini ya kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani kwa migomo ya kina kirefu ndani mwa maeneo ya nchi ya Urusi. Na pia kufuatia hilo, wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani imeripotiwa kupinga madai ya kwamba Berlin haitatoa msaada mwaka ujao kwa nchi hiyo ya Ukraini.
Kwani huduma ya fedha ya Ujerumani kwa Ukraini itaelekezwa hatua kwa hatua kuelekea programu za kimataifa katika wakati ujao. Wizara ya Fedha ya Ujerumani ilifafanua hivyo ikidai ya kwamba inazingatia hasa uamuzi wa nchi za G7 kuipa Ukraini dola bilioni 50 za mikopo na pia kutumia mali za Urusi zilizoganda au kuzuiliwa huko Magharibi. Gazeti moja la habari za Ujerumani yani FAZ liliripoti mnamo Agasti 17 likitaja hati ya barua pepe zilizopatikana ya kwamba Wizara ya Fedha ya Ujerumani haikupanga kuidhinisha misaada ya ziada kwa Ukraini kama sehemu ya akiba ya bajeti ya mwaka huu 2024. FAZ iliripoti ya kuwa Ukraini itapokea usaidizi ambao awali uliidhinishwa, lakini maombi zaidi kutoka Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani hayawezi kuungwa mkono, ambapo Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraini ilikataa madai ya kwamba Ujerumani itasitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraini ikiwaita ujanja. Ukraini imesema kuwa bajeti ya nchi ya Ujerumani inatarajiwa kuidhinishwa mwezi Novemba na ndipo tu kiwango cha usaidizi kwa Ukraini kwa mwaka ujao kitajulikana rasmi. Wizara ya Mambo ya Nje ya Ujerumani ilisisitiza kuwa Berlin inaipatia Ukraini msaada zaidi wa kifedha na kijeshi kuliko mshirika mwingine yoyote wa Ulaya, ambapo wakfu huo ni dhahiri katika fedha zilizowekwa amana kwa miaka iliyofuata. Wizara ya Fedha ya Shirikisho ya Ujerumani iko tayari kuzingatia fedha za ziada za muda mfupi hadi wakati huo au idhini ya bajeti kwa kusudi hilo, lakini hata hivyo mahitaji ya ziada lazima yafafanuliwe wazi na kueleweka kufuata sheria zote za bajeti. Wizara hiyo ilieleza kwamba bado haijapata taarifa rasmi za matakwa hayo, japo Ujerumani imekuwa mfadhili wa pili kwa ukubwa wa kijeshi wa Ukraini baada ya Marekani, ingawa kansela wa Ujerumani wa kuitwa Olaf Scholz bado anasita kusambaza uwezo muhimu, yani makombora ya masafa marefu ya Taurus. Baada ya Urusi kudai ya kuwa wanajeshi wa Ukraini walitumia magari ya kivita ya vikosi vya Ujerumani katika ardhi ya Urusi wakati wa vita huko Kursk mnamo Agasti 6 hadi wa leo, maafisa wa Ujerumani walitetea operation hiyo kama halali kabisa na kueleza kuwa silaha zote za Ujerumani zinazopelekwa huko nchini Ukraini sasa zinachukuliwa kama mali ya nchi ya Ukraini.